Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku kabla haujaenda kulala yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na ninasoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 127 ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Tunaona haya ni maandiko yanayoonyesha dhahiri kabisa ya kwamba tunalinda nyumba zetu, tunajenga nyumba zetu. Yes, tunaweza tukawa tunakesha kwa ajili ya ulinzi wa nyumba zetu. Tunaweza tukaweka walinzi ambao wanalinda nyumba zetu usiku tunapolala, na wengine wana wanyama wakali kama mbwa walinde nyumba, wengine wanakuta ambazo zinazuia wahalifu kutokuingia katika nyumba, na wengine wanaenda zaidi, wanaweka hadi security fence na cameras na vitu vingine kadha wa kadha vinavyoachilia ulinzi. Lakini mtu mmoja lazima aelewe, Bwana asipoulinda huo mji, hao wakeshao, hivyo vinavyozuia, hivyo vinavyokulinda ni kazi bure. Kwa sababu kuna namna ambavyo tunahitaji kulinda vitu vyetu kwa macho ya damu na nyama, kwa ulinzi na kwa mambo mengine, lakini yapo mambo ya rohoni ambayo pia tunahitaji ulinzi wa Bwana, ambapo huwezi ukamweka mlinzi akulinde usikabwe, ama huwezi ukamweka mbwa akulinde ili usilogwe usiku. Hauwezi ukaweka security fence ili wachawi wasiingie. Kwa kuna namna ambapo tunamhitaji Bwana kwa namna isiyo ya kawaida, ukianzia kwa vitu vinavyoonekana, kwa ulinzi wa watu wanaoonekana kama majambazi na watu wengine, lakini pia tunamhitaji Bwana kwa ulinzi wa vitu visivyoonekana, mambo ya rohoni. Kwa hiyo kimsingi anayelinda nyumba zetu ni Mungu mwenyewe, na Bwana yeye ndio Bwana wa vita, na ndani yetu sisi tunaishi maisha ya ushindi kwa sababu tunaye Mungu anayetupigania na kutushindia. Nataka nini nikaombe sasa kwa ajili ya ulinzi unapoenda kulala, ulinzi wa Mungu, divine protection unapoenda kulala wakati huu, ukalindwe na nguvu za Mungu. Nataka nitamke neno kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia usiku wa leo. Roho Mtakatifu, najua kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu uliye hai, ninaenda kinyume na nguvu za giza zinazonyanyuka kuleta mateso kwa watoto wako usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaenda kinyume na miunganiko ya nguvu za giza, roho za kichawi zinazoleta uharibifu kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninatengua kila mitego ya nguvu za giza, roho za mateso, hila za uharibifu ambazo adui anazipanda wakati wa usiku kuleta mateso kwa watoto wako. Ninatengua mateso hayo, ninatengua hila hizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Ninaamuru roho za kichawi, nguvu za giza, hila za uharibifu zishindwe katika ulimwengu wa roho. Hazitafanikiwa, zimeshindwa, hazitafanikiwa, hazitapenya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninatamka uharibifu wote uliojipanga hautafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba neema yako ifunikayo iwafunike watoto wako wanapoenda kulala wakati huu. Ninaita nguvu zako, naita moto wako, naita ushindi wako katika jina la Yesu. Ninaita moto wako, ninaita nguvu zako, ninaita ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Mipango yote ya uharibifu, hila zote za nguvu za giza, roho za kuzimu, uchawi wa kila namna hautafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa moto wako, asante kwa ushindi wako dhidi ya maisha haya. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa, uvamizi wa magonjwa.
Any spiritual attack ninaamuru ishindwe leo katika jina la Yesu, haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru kwa jina la Yesu, every spiritual attack, every spiritual attack haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, haitafanikiwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, natamka neema katika ulimwengu wa roho, natamka uzima katika ulimwengu wa roho, natamka afya ndani yako katika ulimwengu wa roho. Tembea kwenye afya ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukatembea kwenye uzima ulio ndani ya Kristo Yesu, ukatembea kwenye sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu iliyokuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa jina la Yesu natamka uzima ndani yako, natamka neema ndani yako, natamka ushindi ndani yako. Kinachokuuma ndani ya mwili wako, ugonjwa wao wowote upata kuondoka katika jina la Yesu. Naita uzima ndani yako. Hali ya udhaifu ndani ya mwili wako ipate kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hali ya kushindwa isipate nafasi kwa jina la Yesu. Hali ya kushindwa, hali ya kushindwa ing'oke ndani yako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ushindi ambao unauachilia. Roho Mtakatifu, asante kwa mkono wako. Asante kwa nguvu ambazo unaziachilia ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema wenye ushindi. Unaongea na mimi Pastor Mwamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.